Subhanahu wa ta'ala kwa kila hali. Ikhwa fil iman, ndugu na wazee wangu watukufu kwa daraja alizowapa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya leo tutakumbushana kuhusiana na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilo sahihi, asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, talabul ilm fariidhatun ala kulli muslim wa muslima, kutafuta kujua ni lazima kwa kila Muislamu wa kiume na wa kike. Mtume sallallahu alaihi wasallam khitab ameirudisha kwa Waislamu, lakini maksad ni kupatikana ujuzi kwa watu wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuonesha umuhimu wa elimu, alianza na kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanzo kabisa hajui chochote, kumwambia ikra, soma. Na mwanadamu yote mwanzo lazima asome. Hata yule mtoto aliozaliwa ni taratibu, Allah hufungua akili yake kwa kusoma taratibu, mpaka mtoto akajua hili ni ziwa, hii ni ladha ya maji, huyu mama, huyu ni baba. Ni elimu ile Mwenyezi Mungu iweka kwenye akili ya mtoto. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo kaambiwa soma. Mtume akasema ma ana biqari, mimi nitasoma nini? Mimi sijawahi enda skuli. Ibra ya kwanza Mtume anaambia ikra, soma, asema ma ana biqari, mimi sijui kusoma wala kuandika. Sasa ukiniambia nisome, nitasoma nini na ile hali sijui kusoma wala. Mafunzo ya kwanza hapa twapata kwamba kusoma ni lazima kwa kila mmoja, na ndio maana Mtume aliambiwa asome pamoja na kwamba hajui kusoma, aambiwa afanye nini? Asome. Mwisho akaja kuambia ikra bismi rabbika alladhi khalaq, soma wewe kwa jina la Mola wako aliofanya kazi kubwa ya kumuumba mwanadamu. Khalaqal insana min alaq, amemuumba mwanadamu kutokamana. Leo elimu lazima tusome elimu. Shekhe, kila mmoja ana ujuzi kwa kazi yake. Mwizi pia ana elimu ya wizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokeleka kwenye hadithi akisema, watlubul ilma walau bisin, tafuteni elimu mpaka China. Kwani China kulikuwa kuna kutafuta elimu ya nini? Lakini leo ukiangalia gari zote za China, simu tulizokuwa nazo za wapi? Za China. Angalia nguo ulizovaa, weza kufanya hivi ukakuta kwa kutafuta karatasi imetoka wapi? Utakuta imetoka wapi? Imetoka China. Leo utakuta mpaka vesti yako pia imeandikwa made in China. Ilikuwa ni elimu ya akhira kwa, lakini Mtume atuonyesha hata ya dunia pia kuita, na ndio maana utaona hali zinavyotembea, utaona bila elimu imekuwa na matatizo makubwa sana. Angalia kwenye vita, Mtume alipokuwa akishinda vita, akiwashika masahaba ridwana Allah alaihim waliosilimu kwa kupatikana kwenye vita, wakishikwa wale wameshinda vita, kama ni Badri au Uhud, wamewateka wale walioshika. Mtume asema sasa, fidia ya kila mmoja kama anataka kuwa free, chagua watoto ukawasomeshe lugha yako, chagua watoto ukawafundishe vitu tofauti tofauti. Sasa ukiangalia, lazima elimu itumike, na ndio maana Mtume alipokuwa akiwapata mateka kwenye vita, wale walioshinda vita wakiwateka wale, wawapatia kazi, kila mmoja akasomeshe mtoto. Tunakupa watoto 10, wakijua elimu uliokuwa nayo yote, tutakuachia huru, nenda zako, kwa sababu hii elimu ina manufaa yake.
Leo Mtume ilikuwa Wafursi, uamrishe masahaba kusoma lugha ya Kifursi ili message iwafikie Wafursi. Ni elimu hii. Leo lazima mtoto asome Kiingereza, lazima tuache kaida zilizokuweko min qabl kwamba mtoto asome tu dini, Kiingereza ataharibika. Ulimwengu wa sasa, ili tupate kadhi, tumpate chief kadhi, tumpate mufti, tumpate shekhe mkuu wa sehemu, tumpate imamu aliyokuwa qualify, tumpate daktari aliyokuwa na dini, tumpate engineer ambao si dhalim, tumpate fundi wa makanika ambao si dhalim, tumpate kila aina ya mtu ambao si dhalim, lazima awe na elimu, lazima. Leo certificate ndo maisha. Wakati wa masahaba ilikuwa kuna mambo ya certificate, lakini kukuonesha umuhimu wa elimu sasa hivi mpaka uweke certificate chini ya Kizungu na ya Kiarabu, kitaka kuwa imamu ziweke chini hizo zionekane. Ulimaliza 8 ndio, ukamaliza 4 ndio, umaliza pia na sanawia unayo na kadhaa unayo. Ah, sawa, huyu amequalify. Elimu ina manufaa yake. Mtume asema elimu yenye manufaa haifi mpaka siku ya Kiyama itafanya kazi. Ni elimu ya dini haitokufa mpaka siku ya Kiyama. Ni elimu ya akhira ya dunia pia haifi mpaka siku ya Kiyama. Na elimu itakapokuwa ni mawili, iwe na manufaa au iwe na madhara. Elimu itakapokuwa lazima iwe na mangapi? Iwe na manufaa ama iwe na madhara. Elimu ikiwa na manufaa, elimu yako watanufaika nao wenye kusikiza. Leo umekuwa na manufaa elimu yako ya dunia uliokuwa nayo, uinjinia uliokuwa nao, umetembea na vijana wa watu wafanya kazi ya mkono, watembea nao, wasoma polepole, wasoma huku unawaambia hapa unafanya hivi na hivi ndio iwe hivi, hapa wafanya hivi na hivi. Ukifa huyu hatakuwa muizi, atafanya ile ile kazi aliyoisoma kwenye mkono wako. Akiisoma ile kazi, wewe kaburini wapata thawabu kwa kuwa huyu ameacha kazi ya uwizi, hakuwa muizi kwa sababu yako. Ni kushona nguo vile vile, umempigania, umemfundisha, unganisha hii na hii ndio itoke fulana, unganisha hii na hii ndio itoke suruali. Hakuiba huyu, amebobea kwa ile kazi ya ufundi uliomfundisha wewe. Elimu yenye manufaa, si kwamba elimu ya dini tu ndio ina manufaa. Kuna watu wana elimu ya dini lakini manufaa hakuna. Kuna watu wameisoma hii ni dini, anaijua vizuri, amegraduate kwenye dini, lakini mwizi. Ameisoma dini lakini mwizi. Sasa elimu yake ina madhara, kwa sababu badala ya kuwaongoza watu, ile dini yake ameificha, afundisha watu kutapeli. Yule akiendelea na kutapeli, itakuwa alofundisha na ndio. Tukasema elimu ina mawili, ima manufaa au madhara. Na ndio maana Mtume akasema ilmun yuntafa'u bihi, haitokatika ile ilmu yenye manufaa. Ukitaka kujua elimu ya manufaa, chochote kina madhara, angalie watoto wa Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Mmoja wao mmoja alipomuua mwingine. Leo Mtume atuambia kwa kumuua mwingine, kwa ndugu kumuua mwenzake kwa sababu ya mwanamke, ile elimu imechukulika mpaka sasa. Kuna watu wanauana kwa sababu ya mwanamke, kwa ile atakayeua yeyote dhambi anaanza kugawana huyo mtoto wa Adam alimuua ndugu yake. Ndo kwanza wewe upewe kukuonesha madhara ya elimu ukiwa nayo pia mbovu. Na ilmu ni jambo ambalo kwamba ni zainun li ahli, ni mapambo kwa mwenye kusoma. Ukisoma wewe utakuwa na elimu, na ukitaka kufaidi zaidi uwe na elimu zote mbili, usiwe na moja. Na katika elimu yenyewe ukiwa na elimu moja, kuna elimu ukiwa nayo wafaidi hapa duniani na kesho akhera, na kuna elimu moja ukiwa nayo ukikosa nyingine utafaidi duniani, lakini akhera kuna fimbo ukiwa hautoitumia vizuri. Lakini pia yaweza kukufaidisha hapa duniani na kesho akhera. Hebu niambie, mtu amesoma, yeye hakuwa ustadhi wala hakupita madrasa, amesilimu mkubwa, yeye ni profesa. Baada ya kusilimu elimu yake ya uprofesa aliokuwa nao, akaona wacha nitengeze orphanage, akatengeza orphanage, Akawa anawafundisha vijana elimu ile aliyokuwa nayo, akafariki. Wataka kuniambia kwa kazi aliyokuwa anaifanya ataingia motoni? Elimu aliyowafundisha hawa vijana utakuniambia ataingia motoni? Hawezi kuingia motoni, kwa sababu ameitumia elimu yake ipasavyo. Hakuna elimu isiyokuwa na manufaa, hata kama ni kuendesha pikipiki pia, bila elimu hauendi. Na ndio maana utaona matrafiki wanawashika sana. Nini? Kwa nini unaiendesha bila elimu ya kueleweka? Unao elimu ya kuiendesha ndio, lakini huna certificate ya elimu ya kuendesha nini? Leo umemfundisha mwanao, wewe hukuwa ustadhi, mwanao mwenyewe umemfundisha pikipiki yako iliyokuwa nyumbani. Kesho umekufa, mwanao amechukua ile pikipiki ya nyumbani, ameenda kutafuta riziki mamake ale na wadogo zake. Umepata faida au kupata faida? Wewe ni dereva, umemfundisha mwanao udereva. Kesho umefariki, mtoto amechukua ile ile gari ameifanya nini sana, abeba watu kutoka Busia kwenda Kisumu, akirudi ile elimu uliomfundisha ya udereva yanufaisha familia yake, na kila atakachokichukua pesa ya halali atakaolisha nayo ndugu zake na mamake ni sadaka, na sadaka hiyo ili itoe natija mzuri, lazima wewe kwanza uliomfundisha upate na yeye ndo apate. Hakuna elimu ya kudharaulika. Kila ilmu ina manufaa kwa watu wake. Kila elimu ina manufaa kwa watu wake. Tumesema talabul ilm, kutafuta kujua ni lazima. Leo angalia barabarani, kujua elimu ina manufaa. Lau utaendesha gari hapo barabarani, uendeshe kwenye mkono ambao si wa kwako, ukishikwa na traffic, ukipelekwa kotini useme ulikuwa hujui, unaadhibiwa kwanza kwa kauli ya kusema nilikuwa sijui. Ulifanya nini barabarani na una elimu na barabara? Na ndio maana Mtume SAW sallam katika kufundisha hata barabarani asema, mkiamua kuketi barabarani muipatie barabara haki yake, kila mmoja aipatie barabara. Yani hakuna kitu ambacho kiko free. Elimu ya kila kitu Mtume amefundisha. Leo ilmu, kukosa ilmu, Waislamu kudharau elimu. Sasa hivi Waislamu tumejibeba na elimu ya upande mmoja, tunasema sitosoma dini tu, mtoto akasoma madrasa mpaka awe mkubwa. Mtoto amesoma madrasa ashakuwa shekhe, ameketi hapo hapo, anapata kazi mzuri ya kumlipa vizuri, hana certificate zingine, amekosa riziki. Lakini lao angelikuwa na yote mbili, umemsomesha dini madrasa peke yake anakonawia. Haya, imetokea chansi Uingereza kunatakikana imamu, ameonekana imamu mwenye kusoma vizuri Qur'ani na mwenye khutba mzuri ya Kiswahili ni huyu, tunataka kumfanyia karatasi ile zake Uingereza. Tazungumza lugha gani huko? Wampeleka huyu ndio enda kuzungumza lugha gani? Kizungu hakijui, ataenda kuzungumza nini? Sasa kuna vitu vingine tofanya ni dhulma, kuna elimu towanyima watoto wetu ni dhulma. Elimu yote ya dunia ya akhera, lazima mtoto apewe elimu fardhu. Leo kwa kuwa tumedharau elimu ya dunia, wake zetu huzalishwa na wanaume. Sisi tuko pamoja? Wake zetu huzalishwa na wanaume. Akikuwa amegonjeka malaria nini, wampeleka hospitali, anayempiga sindano na kumcheki ni mwanaume, na wewe uko radhi tu, kwa sababu tumedharau elimu ya upande wa pili. Hatuna cha kufanya, hakuna hao wanawake wa kututibia wake zetu, tutafanyaje? Tumwache afe? Haina budi, lazima akatibiwe. Ukisema ubakie ndani, daktari anakuambia usinifundishe kazi, toka nje. Utake utoe, utaki, utatoka wapi? Hata mkeo awe mzuri kiasi gani, utafanya nini? Utatoka nje. Alafu shindano si hiyo ya kupiga kwenye mkono, ni ya huko nyuma, utajua mwenyewe. Sasa wewe umebaki huku tu, naomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nakuomba mpatie daktari subra, patie daktari subra ya Rabbi, asione mengine. Lakini kilicholeta madhara yote ni nini? Sisi Waislamu kudharau elimu ya dunia ya kizungu. Tumeona haina manufaa. Ulimwengu kila unavyoenda ndio elimu yazidi. Leo ukiangalia kizungu imekuwa lazima watu wasome. Leo East Africa imekuwa kila lazima watu wasome Kiswahili. Kesho itakuja Kifrench, lazima kila mmoja afanye nini? Asome.
Kesho kutwa kutakuja Kichina, lazima kila mmoja asome ili ijulikane, watu wote waelewe lugha. Lazima tusome ndio tujue kufanya kazi biashara na hawa.